Alphonce Simbu, mshindi wa medali ya silver katika mashindano ya Jumuiya ya Madola ya 2022 hapa Birmingham.
Naam. Naam.
Bwana, watu walikuwa umepimwa sana mambo ya anti-doping, wakasema da bwana, jamaa umechomekea nini, inakuwaje ile kitu?
Ah. Eh. Hamna. Unajua nilichogundua Watanzania walio wengi bado hawajajua mambo haya kama yapo. Mambo ya kupimwa au kuchukuliwa sample kwa ajili ya vipimo ni vitu vya kawaida sana. Kwa sisi ambao tumezoea ni kawaida, na sasa hivi wamedevelop zaidi, wameongeza zaidi zuizo kwa sababu wameona kuna siku hizi unajua kuna viatu ambavyo vinatengenezwa ambavyo vinamsaidia mchezaji kuwa haraka zaidi, yani kuongeza kasi. Ndio maana ulikuwa unaona wakimulika mulika na vile viatu na hilo jambo limefanyika kwa wachezaji ile top 8 yote walikuwa wanafanyiwa hivyo, wachukua sample, viatu vyao vimeangaliwa.
Kwa hiyo haikuwa wewe peke yako.
Haikuwa mimi peke yangu, haikuwa mimi peke yangu, ilikuwa ni wale wote kuanzia mtu wa kwanza mpaka wa nane. Ikumbuke kwanza hata huyu Hamisi kutoka Tanzania pia naye alifanyiwa hivyo hivyo
Akiwa wanane.
ni wa nane, na ndio mara yake ya kwanza kukimbia mashindano ya kimataifa, lakini amekutana na hiyo issue. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana, lazima tu nilichogundua watu wengi bado hawajajua. Na hizi swala sisi hata nyumbani huwa wanakuja hawa jamaa, hata nyumbani wanakuja hata bila taarifa, wanachukua sample wanaona. Na hizi swala sisi hata nyumbani huwa wanakuja hawa jamaa, hata nyumbani wanakuja hata bila taarifa, wanachukua sample wanaondoka. Kwa hiyo ni namna ambao wanataka waweke michezo hii.
Wewe umekumbana nao mara ngapi?
Mimi ni mara nyingi sana, kwa sababu kuna mwaka tangu nilipokimbia Olympics ya 2016 nilikuwa na program ya kutoa taarifa ya miezi mitatu mitatu, kwa muda wa miaka mitatu, tokea 2016 ile 17, 18, 19 ndo wakao walivyojiridhisha kwamba niko salama, wakaniacha.
Taarifa ya nini? Yaani taarifa ya nini? Taarifa ya namna gani? Yaani ulipo
Yani wanakuambia tunaomba tu, wanakutumia kama kitu kama jedwali kwamba kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 2 utakuwa wapi, na kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 4 utakuwa mazoezi wapi.
Ili kwamba wakikutaka wakupate chap chap.
Ya wakipata basi wasiuje wasiulizie, wanajua kabisa fulani Simbu muda huu atakuwa sehemu fulani. Na ukisafiri nje ya mkoa lazima utoe taarifa kwamba bwana, ile sitakuwa Arusha, nitakuwa Dar es Salaam kwa muda fulani, au nitakuwa Singida kwa muda fulani. Kwa hiyo ndio program tulikuwa nayo hiyo kwa muda wa miaka mitatu, na baadaye walivyoona hamna shida, basi wakaachana na programu hiyo wakaniacha. Lakini nikienda kwenye mashindano haya makubwa kupimwa ni kawaida, na ndio tunajua jambo hilo ni la kawaida kabisa.
Simbu, asante sana bwana.
Nashukuru.
How can you not wait till there's nothing on the shoe? Otherwise, I don't know whether I'll take the transponders off or not. He doesn't need the transponder.
Alafu nikwambie kitu kimoja. Unajua tungemwachia angetusumbua sana. Tungemwachia muda mrefu, ndefu ndefu.
Mesaji baadaye kusema.